Basi Papa huwa anapiga hilo, anasema kwamba tone na tone ndipo bahari hujaa. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari kama kawaida, na dahari naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tukielekea moja kwa moja kwenye baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia ni kwamba tangu kuanza kwa maambukizi ya virusi vya HIV zaidi ya watu milioni 70 wameambukizwa huku zaidi ya watu milioni 35 wakiwa wamefariki dunia. Mwanahabari wetu Omo Onyango anatuanzishia jambo letu la Mizizi ya Habari.
Kisa cha mapenzi na usaliti ulio na msamaha ni cha kutia moyo na kusisimua katika familia ya Martin Oyoto na Reni Mbori.
I was running away from intimacy, conjugal rights. I was trying to deny Martin his conjugal rights because nilikuwa na fear this is a very innocent man. Mimi nimekuja na all my baggage into this marriage and yet nataka kumuinfect.
Kisa cha wawili hawa kinaturejesha katika mwaka wa 2002 walipokutana katika shule ya upili ya Majango katika eneo bunge la Rarieda, kaunti ya Siaya. Mwanzoni mapenzi yao yalikuwa ya chanda na pete.
Mato, there's something I want to tell you today, and it's a secret I've kept for myself for 10 good years.
Reni anatupa taswira ya maisha yake ya awali ambayo hataki kuyakumbuka, kipindi ambacho kilimpa hofu ya usalama wa mume wake wa miaka 10 Martin na wanawe. Siri yake ya moyoni ambayo hakutaka itoke ni kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi ambavyo vimeenea miongoni mwa watu milioni 36.7 kote duniani mwaka 2016 pekee.
I think that's how I contracted HIV because we could share needles. It was not a big thing to drug addicts or drug abusers.
So now she has revealed to me we've been discordant couples. She was a drug addict. She was using cocaine in Mombasa. And that was some of the reasons why she's always wanted to do what? To leave our family.
Baada ya kuitoa hii siri ya miaka mingi moyoni, Reni alikuwa tayari kwa lolote, ikiwa ni pamoja na kifo, na hata alijihami kwa kisu ambacho angetumia kumdunga mumewe kisha ajidunge yeye mwenyewe endapo mambo yangeenda mvange.
After kumwambia hivyo, Martin alinihug tu. Nilikuwa shocked because mi sikuwa na expect that hug. Do you know venye alinihug, niliinuka hiyo kisu tu nikaidrop chini hapo. I didn't believe atanihug.
Martin ambaye hapo awali alikuwa mhudumu katika safari za ndege hakutereteka aliposikia habari hii kutoka kwa mkewe. Hakuwa tayari kuambukizwa kwake kivunje umoja wa familia,
If there's something I've always wanted is to have my wife and my children together. We live happily as a family, not to live different ways.
lakini alikuwa na wasiwasi wa kitu kimoja.
How about the children? But because it didn't really click into my mind, because we have 3 children here. Then she told me she adhered all to the rules that she was told by the doctor.
Gonjwa hili lilimnyima Reni raha ya kuwanyonyesha wanawe ambao sasa wanawahimiza kumeza tembe za ARV.
Something which she used to tell me that she's got very little milk, and that now only if I buy formula milk, it will support that.
Kisa cha mwathiriwa mwingine Kimutai Kemboi ni cha kutia ujasiri na matumaini kwa mustakabali bora. Mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki aliyeambukizwa virusi vya ukimwi na shangingi, yani sugar mami.
And then I worked for her for a while to an extent that she asked me when I was willing to go back to school. And when I told her, she said she's willing, but in one condition. She gave me the condition, and unfortunately, I found myself, I slept with her. We had a sexual intercourse. We didn't use protection, and that is where I can trace that I got the virus from.
Haikuwa rahisi kwa Kimutai kupasua mbarika kuhusu hali yake.
You take the necessary precautions to make sure that you maintain your status, because it is not a guarantee that you'll always be negative. If you're also positive, that's not the end of life.
You start medication, you eat well, you exercise, and try to live a positive life.
Sasa Kimutai ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili hutumia muda wake mwingi kuwapa nasaha vijana wasifanye mapenzi kiholela.
That it's good to know your status so that you can start planning your life from there. And being HIV positive is not the end of life. It is not a death a sentence.
Aidha, watatu hawa wamejitolea kimasomaso kupambana na unyanyapaa huku wakihimiza uwazi katika uhusiano. Kuna njia nyingi ya kukabiliana na maambukizi ya HIV zikiwa ni pamoja na kutoshiriki mapenzi au kupunguza idadi ya wapenzi, kutumia mipira ya mapenzi, kutojidunga sindano za mihadarati na hata kupimwa na kujua hali ya HIV ya mpenzi wako. Unapoishi na virusi vya HIV, kuna mengi ambayo unaweza kufanya ili usiambukize wengine. Kilicho muhimu zaidi ni kutumia dawa aina ya ARV. Jina langu ni Omo Onyango, nikiripotia KUTV, Nairobi.
Shukran sana Omo Onyango. Tukisonga mbele ni kuwa uchapishaji wa vitabu hufuata hatua na mchakato mrefu wa uhariri ambao huwahusisha watu tofauti katika matiba au mashirika ya uchapishaji. Hatua ya kwanza ni kupokea mswada kutoka kwa mwandishi. Hatua ya pili ni kupitia na kuhariri mswada wa mwandishi kabla ya kuamua ikiwa utachapishwa au la. Wengi huviona vitabu vikiwa madukani, madarasani, maktabani au sokoni bila kujua hatua zipi ambazo vitabu hivyo hupitia kabla ya kuwafikia. Uchapishaji wa kitabu huanza kwa kupokea mswada kutoka kwa mwandishi, anavyotueleza meneja mhariri wa shirika la Queenex.
We receive many, many manuscripts from writers, review them, and the reviewing involves reading. So editorial involves a lot of reading.
Na je, uhariri wa mswada wa mwandishi huendeshwa vipi kabla ya hatua ya uchapishaji?
When we are deciding on a book, the first time we've received a manuscript and we are deciding whether to publish it or not, we just do the first chapter and the last chapter. That will give us an overview of the book, and then we can decide whether we're going to publish it. So after that is now when we do the in-depth editing, which involves reading the whole book, first page to last page. Yes, so that now is now the in-depth part of the editing, which involves reading, there can be rewriting involved, which can either be done by the editors or we can take it back to the author for rewriting.
Uhariri wa kitabu chochote hupitia katika mikono ya wahariri wengi na uhitaji umakinifu mkubwa sana na vilevile muda mwingi.
A book before it's published goes through many hands, because I might go through it and make changes, and someone else has to go through it, might find something I missed, either grammar, spelling mistakes, so many things that can bypass someone when you're reading a book the first time.
Kazi ya uhariri wa miswada ya vitabu ni nzuri kwa wanaoipenda, ila ina changamoto kadhaa na uhitaji kujikusuru, kuwa na subira na kuwasiliana na watu ipasavyo.
You need a book to be done, say, by March. You've given the designer or the illustrator the briefs, and you need the work delivered on a certain date. The date you're supposed to be getting the work, you call someone, I'm sending, I'm sending, and that goes on for a while. So you need to be patient with people. You need also to know how to communicate well.
Mawazo ya waandishi ndiyo nguzo muhimu katika uchapishaji wa vitabu na ni kazi inayohitaji kutenga muda wa kuandika.
Kwa kweli muda wa kuandika ni kazi ambayo mwandishi lazima aitenge. Mara nyingi mimi mwenyewe huandika nyakati za usiku. Manake wakati wa siku, wakati wa mchana unang'ang'ana katika kazi za kawaida za kutafuta riziki, lakini muda ambao napata mwafaka kabisa ni wakati wa usiku, ambapo kama kuna wazo ambalo nimenijia mimi hukaa na kuweza kuliandika.
Katika mtaala mpya wa elimu utakaoanza kutumiwa mwaka ujao wa 2018, serikali itakuwa ikisambaza vitabu vyake katika shule zote ili kuwakabili wafanyabiashara laghai wanaozipunja shule, hatua ambayo imeibua hisia na maoni mseto.
Ukweli ni kwamba mwalimu anapokuwa darasani hawezi katu kutumia ama kutegemea kitabu kimoja.
Ina maana kwamba serikali ikisambaza kitabu cha mwandishi mmoja ni kwamba huyo mwandishi ni maasumu, na hakuna mwanadamu maasumu. Kila mwandishi ana udhaifu wake, hata mwandishi akawa mkomavu kiasi gani.
Sanaa ya uandishi ni sanaa inayokuwa kila siku, kwani waandishi huzama na kuibuka na mawazo mapya yanayochapishwa. Lakini swali ni je, umesoma vitabu vingapi? Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi. Klabu ya Natives katika barabara ya Thika imekuwa kivutio kila Jumamosi kwa kuandaa hafla ya wasichana warembo wanaosafisha magari wakiwa wamevaa mavazi aina ya bikini. Huyu hapa mwanahabari wetu Bella Masanya na taarifa hii.
Watu wengi wameweza kuwashutumu wasichana hawa kwa sababu ya mavazi yao wanapofanya kazi, lakini kwao kazi ni kazi, bora tu itosheleze mahitaji yao ya kila siku. Wasichana hawa katika baa ya Natives kwenye barabara kuu ya Thika wamewashangaza Wakenya wengi, sio kwa kuvunja vikwazo vya kijinsia, bali kwa sababu ya jinsi walivyovalia wanapofanya kazi yao ya kusafisha magari. Hafla hii almaarufu kwa lugha ya Kimombo Bikini Car Wash ina umaarufu sana miongoni mwa vijana nchini, hasa wakati wa sherehe za usiku. Lakini kwa mwezi mmoja sasa, baa ya Natives imekuwa ikiandaa hafla hii kila Jumamosi ya dhuhuri kwa wateja wake.
3 or 4 weeks ago is when we started the concept, and the information is that this is something that is legal.
Na labda kama vile umeweza kujiuliza, basi wateja wengi kwa sasa ni wanaume na idadi ya magari kwenye majengo hayo imeongezeka.
90% are gents. They are the ones who are appreciating, and the numbers are big. Actually, sometimes they are overwhelmed and they need support to be able to clean all the cars that are lining up.
Wasichana wengine walifika hapa kwa sababu ya kukosa kazi na hivyo basi wakaamua kujitafutia riziki. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya Maendeleo ya Binadamu ya mwaka 2017, kiwango cha ukosefu wa ajira nchini kiko juu zaidi katika Afrika Mashariki kwenye asilimia 39.1.
Nilimaliza shule kitambo, nikafanya college ya kushuka. Nimeishi kutafuta kazi, kuhustle, nimehustle. But sasa hapa mahali nimefika naona niko poa.
Okay, ni kuhustle tu 'cause unajua tu hiyo kazi bado si vile, si kila saa inakuanga unapata hiyo kazi.
Hii si kazi ya kila msichana. Wasichana hawa huchaguliwa kwa makini kutoka kwenye shirika la wasichana.
So definitely we must select the ladies that we want to run away for every Saturday, because different guys have different flavors.
But ask yourself, why do
Daktari Wawire Koinange ambaye ni mhadhiri wa saikolojia katika Chuo Kikuu cha Kenyatta anasema kwamba hii ni mbinu ya kunadi tu wateja, hivyo basi haipaswi kusemwa vibaya kwa sababu si ya kawaida.
they have switched their mind from what they naturally attracts them to now something else, and they now buy? So historically, it has worked and it's not something new. And if it has worked, what is the problem?
It's just a bikini, like the boob top and the hot pants. Yeah, I don't think I'm showing too much. Yeah, considering that people go to swimming pools like this.
Watu wengine aidha wameshutumu kazi hii kwa kudhalilisha wanawake, kauli anayoipinga Daktari Wawire.
Whether people think that women are being used, first, do those ladies like it or not? Because they can only be used if themselves don't like it. But if they like it, then it's okay.
Kwa sasa kuosha gari katika baa ya Natives itakuwa ni hafla ya kufurahisha macho kila dhuhuri ya Jumamosi, lakini ni wazi kwamba kuna uhaba mkubwa wa kazi nchini. Vijana ambao wana nia ya kuanzisha kazi zao wenyewe watafanya chochote kile, bora tu watimize mahitaji yao. Bella Masanya, KUTV.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Bella Masanya kuhusu biashara ya bikini inanipa fursa ya kumeza mate. Nitarejea hivi punde na taarifa zaidi. Endelea kutazama KUTV.
Playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, cheza nasi, bet nasi.
Karibu tena mtazamaji, niliyekupakulia yaliyosheheni. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amewaagiza maafisa wa polisi kumwachilia mwanaharakati na mshauri wa mrengo wa NASA David Ndii kwa dhamana. David Ndii alikamatwa Jumapili katika ufuo wa Diani na kufikishwa katika makao makuu ya ujasusi. Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga amekashifu serikali ya Jubilee akisema kuwa inawatisha wakosoaji wake. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Raila Odinga amedokeza kuwa mshauri wa NASA David Ndii ameshikwa na ilhali hana makosa. Aidha, Odinga amesema kuwa jamii ya kimataifa inafaa kuingilia kati na kukomesha kile anachosema kuwa ni hujuma kwa wananchi. Aidha, amesema kuwa Wakenya zaidi wanaunga NASA mkono watakamatwa na serikali ya Jubilee.
These are basically designs to try to intimidate and blackmail the people of Kenya. Mr. David Ndii has committed no crime. And we know why Mr. David Ndii is being harassed here. And we know that the matter is not ending with Mr. David Ndii. I know that other people are going to be arrested.
Katika elimu ni kuwa waziri wa elimu Fred Matiang'i amezindua usajili wa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE wanaotarajiwa kujiunga na shule za upili kuanzia tarehe 9 hadi 12 Januari mwaka ujao. Matiang'i ameongeza kuwa serikali itagharamia vitabu vya kusoma kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Mwanahabari wetu Faith Anyula ana kina cha taarifa hiyo.
Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Daktari Fred Matiang'i imesema kuwa serikali itawasilisha vitabu kwa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao. Matiang'i alisema haya katika shughuli ya kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili nchini Januari mwaka ujao. Miongoni mwa vitabu ambavyo wanafunzi watapewa ni kama vile kemia, Kiswahili, biolojia na Kiingereza.
We have put resources in the past, heavily invested in national schools, in extra county schools. But I think we now need, and I'm going to announce, this is one of the new policy frameworks that we are beginning to work on beginning now.
Kulingana na uteuzi huo, mwanafunzi bora zaidi mwaka huu Goldalyn Kakuya atajiunga na shule ya upili ya Kenya High. Matiang'i alisema wanafunzi watakaojiunga na kidato
Na mtazamaji, sasa tunaelekea majimboni kupata mseto wa habari za mashinani au kaunti.
Mwanaume mmoja wa makamu ameuliwa kwa kudungwa kisu katika kijiji cha Kigati eneo la Kisii ya Kati. Inakisiwa marehemu alidungwa kisu na mwanamke anayedaiwa kuwa kahaba.
Sasa hii giza ikitendeka, niko kwa nyumba nikiangalia TV na ufa nimeweka kelele singesikia. Sasa bibi ndiye alikuja akaniambia, unajua Rasubu amekufa. Unajua nguvu ilinishia.
Haya yakijiri, mwili wa mtu mmoja uliodaiwa kupotea katika chumba kimoja cha kuhifadhia wafu cha Murang'a umepatikana. Familia ya marehemu ambayo awali ilizua kihoja katika chumba hicho imeomba radhi kwa wahudumu wa mochari.
Tulipokuja kuangalia ile mwili ya kwanza, kuna kitu tulisahau kuangalia, ndio meno. Sasa tulipokuja kuchukua mwili tukazike, ndio tukapata huyu ako na meno. Tukiomba msamaha kwa wafanyikazi wa hii mochari kwa sababu makosa ilikuwa yetu, na sasa kila kitu imekuwa sawa.
Kwingineko, shughuli za wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab zimezidi kulemazwa katika wiki ya pili kufuatia maandamano ya jamii dhidi ya tume ya kimataifa ya kushughulikia maslahi ya wakimbizi wakitaka viongozi wao wakuu wapigwe kalamu. Margaret Lare, KUTV.
Mtazamaji, tunapata fursa nyingine ya kupiga tama la maji. Endelea kutazama KUTV, tunarejea hivi punde.
And today we're speaking matters breastfeeding.
You must breastfeed your baby for every 2 hours. So that comes hand in hand with what you're eating, your health, because what you're eating and is what you're giving your baby. So you have to be very careful.
One of the important of breastfeeding is that breast milk has antibodies that prevent the baby from diseases. Breast milk is easily available. Breast milk is easy to digest.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Mabingwa tetezi Uganda watajaribu kuhifadhi kombe la CECAFA kwa mara ya pili watakapogaragaza mechi yao ya kwanza na Burundi. Mechi hiyo itachezwa katika uga wa Bukhungu mjini Kakamega. Uganda chini ya ukufunzi wa Moses Basena watachuana na Burundi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015, huku Burundi wakiwa na imani kuwa watapata matokeo mazuri licha ya kupata ushindi mmoja tu dhidi ya Uganda kwa muda wa miaka 10. Cranes watatumia mashindano hayo kujipima nguvu, kwani watashiriki kombe la Afrika mwaka kesho. Kwingineko, wanaongoza ligi kuu ya Uingereza Manchester City waliwapiku West Ham mabao 2-1 na kupata ushindi wao wa 13 mfululizo katika ligi hiyo. Kwingineko, timu ya Italia Benevento wamepata alama ya kwanza katika ligi ya awamu ya A.
Manchester City waliwapiku West Ham mabao 2-1 katika uga wa Etihad na kuiregesha nafasi ya alama 8 kati yao na wanaowafuata katika jedwali Manchester United. City wameshinda mechi 13 mfululizo tangu sare ya Everton. Angelo Ogbonna alitikisa wavu katika kipindi ya kwanza, ila beki wa Manchester City Nicolas Otamendi alisawazisha punde tu awamu ya pili ilipoanza. David Silva aliipatia City ushindi baada ya kumfunga Adrian San Miguel dakika ya 83.
بطيء جدا هذا اللاعب، وادي التمريره
Kwengineko, Bournemouth na Southampton walitoka sare ya 1-1 katika uga wa Dean Court. Ryan Fraser alitikisa wavu dakika ya 42 kabla mshambulizi wa Southampton Charlie Austin kusawazisha dakika ya 61 huku kuwafikisha Saints hadi nafasi ya 11 katika jedwali.
الشوط الاول بعد خطأ فادح من ويسلي.
Kessié trying to find a way through. Good strength. Hooks one into the air. Is it going to go in off the line? And again.
Ligi kuu ya Italia ilishuhudia historia kwani Benevento iliyopanda ngazi msimu huu ilipata alama ya kwanza katika mechi yao dhidi ya AC Milan. Giacomo Bonaventura alitikisa wavu dakika ya 50 baada ya George Pukas wa Benevento kusawazisha.
What an effort that was! And the rebound's in! Benevento have done it!
Nikola Kalinic alifunga kuwapa AC Milan kipaumbele, lakini mlinda lango wa Benevento Alberto Bringoli alifunga dakika za mwisho awamu ya pili na kuisaidia timu yake kuingia katika vitabu vya historia.
This free kick has to be good. It is good! Oh, it's incredible!
AC Milan chini ya ukufunzi wa Rino Gattuso ndio timu ya kwanza ya Serie A kupoteza alama kwa Benevento, kwani wameshindwa mechi 14 tangu kupanda ngazi msimu huu. Duda Henry, KUTV Michezo.
Kuhusiana na michuano ya CECAFA, mwelekezi ananiarifu kwamba mechi hiyo imekamilika baina ya Uganda na Burundi na wametoka sare tasa. Kufikia hapo naikata mikatale na kulikunja jamvi la Mizizi ya Habari. Tukutane kesho saa 10 na saa 12:30 papo majaliwa. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Alamsiki.